Kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Kisha bonyeza alama ya kengele kwa habari kem kem. Tanza TV, popote tunakufikia.
Halmashauri ya Manispaa ya Kinondoni, lakini viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi, lakini zaidi ambao wamepata nafasi ya kushiriki na sisi hapa, lakini zaidi ya yote LAS, Mheshimiwa Naibu Waziri wa TAMISEMI ndugu yangu Daktari Ndugange, waheshimiwa wabunge ambao ni wajumbe wa kamati hii. Kama mnavyofahamu, sisi tuko kwenye ziara. Kamati yetu ya LAC wajibu wake mkubwa ni kutazama na kusimamia matumizi ya fedha za umma kwenye ngazi ya serikali za mitaa, na tunafanya hivyo, ndio maana unaweza kuona tunapofika tunatamani kukagua, lakini kadri tunavyokagua na kuzungumza, kila shilingi tunayoiona ikisomwa tunatamani kuona thamani yake. Kwa hiyo tunawashukuru. Tumetembelea ujenzi wa kituo cha afya Kinondoni kuanzia ulivyoanza mpaka unavyoendelea, lakini ni kweli kwamba tumefarijika, kazi kubwa inafanyika, na tuungane na nyinyi kumshukuru sana Daktari Rais Samia Suluhu Hassan kwa jitihada zake anazozifanya kuhakikisha nchi nzima hizi fedha ziwe za tozo, ziwe za miamala, ziwe za yoyote ile anapopanga kupeleka, kama ni milioni 500, 500 inakwenda. Lakini tuwapongeze zaidi Kinondoni kwa ubunifu wenu, kutokana na namna eneo lenu mnavyoliona, mji wenu ulivyobanana, maeneo hakuna, lakini mmekuwa bunifu zaidi, mnafanya kitu kikubwa zaidi ambacho kiukweli sina shaka Mheshimiwa mbunge kitatoa huduma bora sana kwa wananchi. Na sisi kazi yetu kwa kweli ya matumizi ya fedha ambayo tumeiona hapa, tunaamini kwamba ni jambo halisia na litakwenda kutoa kila ambacho tunakitarajia. Kwa hiyo niwatie moyo, mapato ya ndani ni vizuri kuyatumia, lakini kuyatumia kwa discipline kubwa kama hivi mnavyofanya. Na fedha yoyote ile inayokuja ni vizuri kuitumia, lakini ni vizuri kuitumia kwa discipline kubwa kama hivi mnavyofanya. Kwa hiyo endeleeni, umoja ambao Mheshimiwa mbunge anausisitiza ni umoja muhimu sana katika kuhakikisha kwamba nidhamu ya fedha sio tu kwenye ujenzi wa kituo cha afya hiki na miradi mingine yote. Tutatoka hapa tutaenda hospitali ya wilaya, tutakuja siku nyingine tutaangalia mashule ya SEQUIP na kadha wa kadha. Kwa hiyo tunaamini yote hii mkiwa na ushirikiano mzuri. Kuna mtu aliwahi kutuambia thamani ya pesa inapatikana pale kundi lililopewa majukumu ya kusimamia linapokuwa na ushirikiano mzuri wa kimaendeleo. Maanake mkiwa na ushirikiano wa pembeni kazi hazitaenda, lakini ushirikiano wa kimaendeleo utaleta tija. Kwa hiyo kwa niaba ya waheshimiwa wajumbe ambao nimeambatana nao, lakini mwenyekiti wetu ambaye hakupata nafasi ya kufika hapa Halima Mdee, tunawashukuruni sana na tunawapongeza. Endeleeni kujibidiisha katika kusimamia fedha za umma kwa sababu wananchi wametuamini na wanategemea kuona matokeo kwenye kila shilingi tunayosema Mheshimiwa Rais ameileta kwetu.
Hali ya yote tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwezesha kamati yetu kuweza kufika hapa.
Baada ya kusema
Ni jambo la furaha na faraja kuona kwamba katika kipindi ambapo Mheshimiwa Rais amekuwa akisimamia na kusukuma maendeleo katika nchi yetu ya Tanzania, jimbo la Kinondoni na hususan nizungumzie kwenye kata hii. Kata hii ni moja katika kata, Mheshimiwa Mwenyekiti, zilizokuwa zimesahauliwa. To be honest, mimi nimekuwa diwani na Mheshimiwa Songoro miaka mingi sana. Hii ni kata ambayo hata barabara ilikuwa balaa. Secondary school unaweza ukaamini hakukuwa na secondary school ya serikali, hakukuwa na kituo cha afya wala dispensary hapa. Na hali yake hapa ilikuwa ni mbaya sana. Lakini katika kipindi hiki kuanzia 2020 katika awamu zote hizi mbili utakuta Mama Samia ameweka msukumo mzito sana kiasi kwamba tukijenga hoja sisi wabunge na madiwani tunapata ushirikiano mzuri wake yeye mwenyewe na serikali yake, lakini na hii timu ya manispaa, hii timu the best. Mimi nawashukuruni sana. Mimi nimefurahi sana kufanya kazi na hawa. Hii kitu kinachofanyika kwenye Kinondoni hii, nataka niseme kwamba Kinondoni tunaweza tukakaa hata miaka mitatu minne inayokuja mahitaji haya yakawa yamesimama bila ya matatizo. Nimshukuru sana Mheshimiwa Rais, nikushukuru wewe. Naamini kabisa hii habari njema utakwenda kuizungumza vizuri kwa wabunge wenzetu tutakapofika kule mjengoni. Asante sana.
Kipekee kwanza niwashukuru kwa kufanya ziara kwetu.
Naamini kwamba ziara hii ni nzuri kwetu na inaleta tija kwa sababu mnatusimamia na mnatupisha fedha. Kwa hiyo ni wajibu kuja kuziona jinsi gani fedha za wananchi na sisi ambao tumepewa dhamana kusimamia hizi fedha tunazitekeleza kwa viwango ambavyo vinatakiwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni mradi huu tunatarajia kukamilika mwishoni mwa mwezi Februari tarehe 29 kwa mujibu wa mkataba wetu na mkandarasi huyu Jemini ambaye tumeingia naye mkataba na ambapo unatarajiwa kutumia takriban bilioni 1.6. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa taarifa tu Mheshimiwa Mwenyekiti, mradi huu, hiki ni kituo cha afya cha kwanza katika eneo letu hili la Kinondoni, na tunatarajia kituo hichi kitanufaisha wananchi zaidi ya 85,000 ambao katika eneo hili. Kwa hiyo nichukue fursa hii adhimu kabisa kumshukuru Mheshimiwa Rais na kuwashukuru sana viongozi wetu, nimshukuru sana Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa wetu Tarimba, nimshukuru sana Mstahiki Meya ambaye ni mwenyekiti wa halmashauri, pamoja na Mheshimiwa madiwani na watumishi wenzangu kwa namna ambavyo tumekuwa tukishirikiana kuhakikisha kwamba mradi huu unafanikiwa 100%. Kipekee kabisa ni kushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kuja kufanya ziara Kinondoni, na niwakaribishe tena na tena kuona katika miradi yetu mingine. Asante.
Nami nichukue nafasi hii kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo ipo chini ya mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kuwekea pesa nyingi katika mradi huu mkubwa katika kata yetu ya Kinondoni. Kama mlivyosikia, hii kata Kinondoni ilikuwa ni kata ambayo imesahaulika. Ni kata ambayo imebeba jina la wilaya ya Kinondoni, lakini ni kata ambayo ilikuwa hatuna mambo mengi sana. Kituo cha afya, shule ya sekondari tulikuwa hatuna, lakini chini ya uongozi wangu mimi diwani, chini ya uongozi wa Mheshimiwa mbunge Abbas Tarimba, chini ya uongozi wa mkurugenzi wetu Hanifa Hamza, chini ya uongozi wa meya wetu na Mama Samia Suluhu Hassan, tumeweza kupata vitu vikubwa na kila kabisa tumetekeleza ilani ya chama chetu cha Mapinduzi kwa vitendo kabisa. Tumeondoa kero za wananchi ambao walikuwa ndio kilio chao kikubwa kwa miaka mingi. Lakini leo hii tunasema kwamba tupo na tunashukuru kamati kuja kutembelea kwa vitendo na kama unavyoona jengo umeliona kubwa, na tunahakika kwamba watu watapata huduma kubwa kabisa. Tulichelewa kwa muda mrefu, lakini naamini kwamba sasa hivi tumezipita hata kata za jirani. Watu wa Nanasifu watakuja hapa, watu wa Msasani watakuja hapa. Ndio kusema kwamba tupo tunatembea kifua mbele kabisa. Nishukuru sana serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano ya Tanzania.
Kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Kisha bonyeza alama ya kengele kwa habari kem kem. Tanza TV, popote tunakufikia.